ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tukiendelea tena katika darsa yetu Al-Hikam Al-Ataiya, Al-Imam Ibn Ataillah Sakandari anasema ihalatuka al-a'mal ma'a wujudi al-faragh min ru'unati an-nafsi, kuchelewesha kwako matendo kwa sababu ya kungojea uje upate nafasi, basi hii min ru'unati nafsi ni katika ujinga au upumbavu wa nafsi yako. Kwa hiyo hikma hii inakuja kutueleza kuhusiana na masala ya taswif, yani mtu kuchelewesha matendo. Nafsi ya binadamu ilivyoumbwa, manake ni nzito katika kufanya matendo ya kheri, lakini inakuwa ni nyepesi sana katika kufanya mambo ya shari na kufanya maasi. Kwa hiyo mara zote nafsi inakuwa inamwamrisha mtu kufanya maovu na inakuwa inamtia mtu uzito na uvivu katika kufanya yale mambo yaliyokuwa yanampendezesha zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila siku mtu pengine anataka kufanya jambo la kheri, lakini atakuwa analichelewesha lile jambo kwa sababu nafsi yake inamtia uvivu, inamtia uzito katika kulifanya jambo lile. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia uwezo pengine wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini mtu atakuwa kila unapofika mwaka ambao tayari yeye alikuwa kashajiahidi katika nafsi yake kwamba atakuja kutekeleza hija katika mwaka ule, lakini baadaye anakuja kughairisha maazimio yale, anaweka ahadi nyingine kwamba atakuja kutekeleza katika mwaka ujao. Kila mwaka ukija anachelewesha katika mwaka ujao. Lakini kuna wengine wanafanya maasi mbalimbali, inawapitikia katika nafsi zao kwamba watubie kwa Mwenyezi Mungu, watoke katika maasi yale, lakini nafsi yake inamwambia endelea katika maasi, utakuja kutubia utakapokuwa mtu mzima, utakuja kutubia utakapoacha mambo yako. Kwa hiyo nafsi ya binadamu siku zote inakuwa inamfanya mtu acheleweshe matendo ya kheri na awe ni mwepesi sana kuingia katika matendo ya shari. Mtu anatakiwa achukue tahadhari sana, kwa sababu ikiwa utaiendekeza nafsi yako siku zote itakuingiza katika mambo machafu na itakuwa inakuepusha kutokana na mambo ya kheri. Na hapa al-Imamu Ibn Ataillah Sakandari aliposema kwamba jambo hili linatokana na upumbavu wa nafsi, linatokana na ujinga wa nafsi, kwa sababu maisha yako wewe mwanadamu na umri wako na uhai wako haupo katika mikono yako, upo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi wewe utajua kwamba kile ambacho umejiahidi kwamba utakuja kukifanya katika siku fulani, au utakuja kufanya katika mwezi fulani, au utakuja kufanya katika mwaka fulani, unajuaje kwamba wewe utaweza kufika katika siku ile ukiwa upo katika uhai? Pengine inawezekana ikafika siku ile, lakini wewe hupo tena katika huu uhai. Kwa hiyo mtu hajui, je, ile siku ambayo yeye kajiahidi kwamba atakuja kufanya jambo fulani atafika siku ile? Kwa kuwa maisha yake hayapo katika mikono yake, yapo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mshairi akasema, wala turji fi'la salihati ila ghadin, wala usicheleweshe kufanya matendo mema mpaka kesho. La'alla ghadan yati wa anta faqidu, yawezekana kesho ikaja na wewe hupo tena katika hii dunia. Kwa hiyo mtu anatakiwa kila wakati autumie wakati wake vizuri, atumie saa zake vizuri, atumie umri wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa, autumie katika mambo ya kheri. Kila fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa katika maisha yako, basi unatakiwa antastaghillaha istighlalan salihan, uitumie fursa hiyo katika matumizi ambayo yaliyokuwa ni mazuri, kwa sababu we hujui wakati gani utaondoka katika hii dunia. Ndio maana mmoja katika watu wema anaitwa Al-Hasan Al-Basri anasema kwamba yabna Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, hakika wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmuka faqad dhahaba ba'duka, ikiondoka siku yako moja tu, basi wewe tayari umri wako na uhai wako pia umeanza kuondoka. Kwa maana kwamba kila siku moja inayopungua katika maisha yako, maana yake ndiyo kupungukiwa kwa umri wako. Kwa hiyo mtu anatakiwa kila wakati ujitahidi, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapitishi dakika, hapitishi siku, isipokuwa Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa fursa fulani, basi ataitumia ile fursa upesi upesi, kwa sababu hajui kwamba kesho atafika akiwa yupo katika hali ya uhai. Mara moja wanaelezea masahaba ya kwamba walikuwa wameswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya alasiri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza ile swala akafanya jambo ambalo hawajalizoea masahaba. Walikuwa wamezoea kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala anakaa, analeta adhkari, pengine anasoma dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio anatoka. Lakini siku ile baada ya kutoa salamu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mbio akaenda nyumbani kwake. Sasa masahaba wakastaajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua ya kwamba masahaba bila shaka watakuwa wameshangaa kumuona yeye katoka namna ile. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laqad tadhakkartu tibran kana indana, nimekumbuka ya kwamba nyumbani kwangu kulikuwa kuna dhahabu nimeletewa. Fakhiftu an yahbisani faamartu biqismatihi, kwa hiyo nimeogopa hii mali hii ya dhahabu ambayo nimeletewa hii, nikaogopa kwamba isije ikanizuia, yani isije ikanishughulisha. Na katika riwaya nyingine imekuja fakhiftu an yabita indi, nikaogopa isije ikakesha nyumbani kwangu. Faamartu biqismatihi, kwa hiyo nimekwenda nyumbani kwangu nikaamrisha ya kwamba mali ile igaiwe kwa maskini. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba Mtume sallam hakusubiria mpaka labda amalize zile kazi zake au asubirie mpaka usiku ndio akaichukua ile pesa aitoe sadaka. Pale pale tu alipokumbuka ya kwamba kuna mali ambayo inatakiwa itolewe sadaka, alikwenda nyumbani kwake na kutoa sadaka ile. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana katika kutumia nyakati zetu, tuzitumie nyakati zetu katika mambo ya kheri kabla hayajatufika yale ambayo hatukuyatarajia katika maisha yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.